أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير بابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى نفعنا الله به بكم آمين. عائشة بنت أديبة. Aisha ni binti mwenye adabu mno. Aisha fi manziliha, Aisha nyumbani kwao. Mithalu ladabi wanidhami, ni mfano wa adabu na nidhamu. Taghtasilu kulla sabahin, anaoga kila asubuhi, wa masai na jioni, min qibali nafsiha, yeye mwenyewe, biduni amrin min ahadin, pasna amri ya yeyote yule, yani anaoga kwa khiari yake. Wala tubtiu, wala hachelewi, fil birka, katika birika la maji. Si unajua birika ile mahodhi ile, zamani ilikuwa hakuna mambo haya ya mandoo na nini, kunakuwa kunatengenezwa birika bafuni, kunatengenezwa birika pale, inakuwa ndo maji yanafanya yanawekwa pale, si ndio? Mshawahi kuyakuta haya? Eh? Yeye kuyakuta yale mabirika yanatengenezwa hivi? Sasa hivi huwa mabaki baadhi ya misikiti huwa wanatengeneza mabirika makubwa hivi ya kuwekea maji. Si hata kwenye hii msikiti ndogo hapa ipo.
Na mapipa.
Kuna birika ya pipa tofauti. Wewe huku Lateni hujui?
Najua.
Eh?
Najua.
Si hata kwenye hiki msikiti hapa iko.
Ambao kabla kuja fikira za kujenga mahozi
Hata sijawahi kwenda, labda
Eh.
walikuwa wanaingia.
sijapay attention to.
Lianna albuta fiha, kwa sababu kuchelewa katika birika la maji, mukhalifu liladab, kuna khalifu adab, mudhurun bisiha, na kuna dhuri afya. Watatani binadhafati malabisiha, na anatilia umuhimu usafi wa mavazi yake, wa kutubiha, na vitabu vyake. Utadauha, na anaviweka murattabatan, hali ya kuwa vimepangiliwa, fi mahallin khasin, katika sehemu maalum. Wala tatamakhatu fi thawbiha, wala hapengi kamasi katika nguo yake, na hapengi na nguo ile fulani au fil jidari, au ukutani, pengea ukutani. Walakin fil mindil, lakini anapengea katika kitambaa ile mindili, ile kitambaa ndogo ile inaitwa nini?
Handkerchief.
Handkerchief ile kitambaa ndogo ile mkononi. Watatani aidan, anatilia umuhimu vile vile bitamshiti sha'riha, kuchana nywele zake. Walakinaha, lakini yeye, ma taqifu muddatan tawilatan, asimami muda mrefu, amama almir'ati, mbele ya kioo. Amama almir'ati, mbele ya kioo. Maana kuna wasichana wengine hasa wanawake wakiingia kwenye kujiangalia kwenye kioo dakika 20 haamini. Wakanat Aisha, alikuwa Aisha tanamu mubakiratan, yualala mapema, wataqumu mubakiratan, na anaamka mapema. Thumma taghtasilu bisabuni, kisha yuoga kwa sabuni.
Watatawadha, na yotawadha, watusalli subha, anaswali asubuhi, jamaatan, kwa jamaa, maa usratiha, pamoja na familia yake, maa usratiha, pamoja na familia yake. Thumma, kisha, tusafihu walidaiha, anawapa mikono wazazi wake wawili, wa ikhwanaha, na ndugu zake, wa akhawatiha, na dada zake. Thumma tutaliu durusaha, kisha anatwalii masomo yake. Wa baada dhalika, na baada ya hilo, tatanawalu faturaha, anakunywa chai yake. Tatanawalu faturaha, anapata chai yake. Fatur au futur au iftar ni breakfast, si ndio? Yote ni futur au nini au fatur ama nini? Iftar. Ngapi hizo nimesema? Ha?
Tatu.
Mnalala
Tatu.
gani na gani?
Fatur, iftar,
Fatur.
Fatur.
Naam.
Kwa fatur mbili hapo.
Fatur, futur.
Fatur, futur, iftar.
Naam, dhabt tofauti. Fatur bilfathi, futur bildhamm, iftar.
Fatur, futur, iftar.
Naam.
Sawa.
Shay wahid. Fatastaidu, anajiandaa, lidhahabi ila madrasatiha, kwenda shuleni kwake. Min adabiha, katika adabu zake, annaha tusafihu usrataha, ni kwamba yeye anawapa mikono familia yake, aidan vile vile, masaan, jioni. Wala tadkhulu ghurfata ahadin, wala haingii katika chumba cha yote, min ghairi istidhani, pasi na kuomba ruhusa.
Ruhusa.
Min ghairi istidhani, pasi na kuomba ruhusa ya kuingia. Na kuna wengine wakija wafungua tu mlango, mara shtuka mtu kashaingia chumbani. Hadha la yajuz, hata kama ni ndugu zako, sababu an-nadharu ila aurati rajul hatta law kana min ikhwanika haram. So mtu aweza kawa ndani huko ajijistiri, kaenda ukamkuta yuko uchi, hadha haram, la yajuz, si ndio?
Naam.
Ikiwa fuqaha wanasema, baadhi ya fuqaha wanasema lazima mtu hata akiwa peke yake ajistiri, asikae mtupu, si ndio?
Ndio.
Wala tuhibbu an tajlisa, wala hapendi kuketi, au tamzaha ma alkhadimat, au kufanya mizaha na hawa madada wa kazi. Hadha min mashakil, watoto kuacha kukaa kaa na hawa dada wa kazi, hadha mushkil, kwa sababu wengine wanakuwa akhlaqi zao si nzuri, wanakaa hivi na watoto wanaonyesha kwenye simu vitu vibaya, kisha wale watoto wanainukia na akhlaqi mbovu. So kukaa tu fuqaha kama hivyo natahadharisha. Je, mvipi mtu kumwacha mtoto wake analelewa na mdada wa kazi? Yeye hajui huyu ana akhlaqi gani, ana silka gani. Mara mtoto yokuwa anakuwa toto sasa limekuwa nunda, aliswali alitaka nini? Hizi tabia umezipata wapi? Wewe nani humo ndani umeona haswali? Babako umeona yoswali? Babako ndo mimi. Kwa sababu hujamlea wewe, si ndio? Ha? Wala tukhbiru ahadan, wala hamwambii yoyote, bima yaqau fi manziliha, yale yanayotokea wapi? Nyumbani kwao. Hizi zote ni akhlaq, ni umur fadila ambayo kwamba mtoto inabidi afundishwe toka akiwa mdogo. Haifai yale mambo nyumbani, siri za nyumbani kwenu kwenda kufanya nini? Kwenda kutangaza kule nje. Wala tatruku salata, wala haachi swala, au tuakhiruha, au kuichelesha, waktiha, kuitoa katika wakati wake. Watasmau nasaiha abiha, anasikiza nasaha za nani?
Naam.
Za babake, si ndio? Wa ummiha, na mama yake. Bidhalika, kwa hilo, tanalu Aishatu, anapata Aisha ridha walidaiha, radhi za wazazi wake, wa ahliha, na watu wake. Wataishu maahum, na anaishi pamoja nao, saidatan, akiwa na furaha.
Masururatan, akiwa anafurahika. Zainabu wa a'malu lmanzil, Zainab na kazi za nyumbani. Zainab bintun dhakiyatun, ni binti mwerevu mno. Tanamu wa min sighariha, msiegemee ukuta ndio manake mnalala. Min sighariha, na kutoka udogoni mwake. Tuhibbu al-amala, anapenda kazi. Watakrahu al-kasala, na anachukia uvivu. Watuhibbu, na anapenda musaadata ummiha, kumsaidia mamake, fi ashghali almanzil, katika kazi za nyumbani. Fa idha tabakhat ummuha ta'aman, pindi akipika mamake chakula, au sanaat khubzan, au akitengeneza mkate, au ghasalat thawban, au akiosha nguo, akifua nguo, au ishtaghalat bilkhiyatati, au akijishughulisha kushona, qarubat ilaiha, ana mkurubia, yani anamsogelea, wala hadhatha, na anamtizama, kay tastatia, ili aweze antuqallidaha, kumuiga anachokifanya. Kwa maana hapa mtoto anapata mabda, anapata msingi katika misingi ya kiakhlaqi ya kivitendo. Ala kumbe mtoto inabidi akiwa nyumbani awe karibu na mamake, hasa wasichana, awe anamwangalia akipika, akifanya hivyo mara, kwa sababu siku hizi utakuta msichana yuko darasa la saba la sita, hata kupika hawezi, kufua hawezi. Umeona? Sababu hiki anafanywa na mfanyakazi huyu kadha. Sasa sisi tunaona kama kwamba ndo tunafanya, ndo tunawapenda watoto, kwamba mtoto yule kile kitu anafanywa na dada wa kazi, anafuliwa, hata watu wakipika huku nyumbani hawana habari kabisa, yuko kule. Hadha la yajuzu, hii si akhlaqi wala si malezi. Hii inakuwa si malezi, ndio? Kwa sababu unajua kwanza maisha yanabadilika. Sasa hivi unaweza kuwawekea nini wasichana wa kazi, kesho maisha yanabadilika, hakuna wasichana wa nini, hakuna msichana wa kazi wala hakuna bibi wa kazi. Maisha yanakuwa ni magumu. Lakini watoto wale ikiwa watazoea hizi mabadi zote wakawa nazo, hawezi kupata shida. Sawa? Wa idha amaratha ummuha bishay'in, na pindi mama yake akimwamrisha kitu chochote, ahdharat matlubaha, humletea, ahdharat huleta, matlubaha, kile kitu anachokitaka, bikulli sur'atin, kwa haraka, kwa wepesi mno. Fataratan ta'muruha, mara nyingine anamwamrisha, bishirai baadhi alhajati, kununua baadhi ya nini, ya mahitaji. Wa awinatan, na mara nyingine tuwasiha ila buyutil jirani wal aqaribi, anamuhusia kwenda katika nyumba za majirani na watu wa karibu, si ndio? Wa awinatan tuwasiha, anafanya anamuhusia ila buyutil jirani wal aqarib, kwenda katika nyumba za majirani na watu wa karibu. Wama khalafat qattu amraha, na hajapatapo kabisa kukhalifa amri yake. Wabidhalika, na kwa hilo, hazat ridha ummiha, amezihodhi au amezipata radhi za mama yake. Wa hakadha, na namna hii, lam yamdi alaiha waqtun tawilun, haujampitia wakati mrefu, hatta sarat mahiratan, mpaka akawa ni hodari, fil a'mali almanziliyati, katika kazi za nyumbani. Faqamat maqama ummiha, akasimama nafasi ya mama yake. Wastarahat ummuha, na akapumzika mama yake, min anai al-ashghali, kutokamana na tabu ya kazi. Fakuni mithla hadhihi albinti almahbubati, basi wewe binti nawe kuwa kama huyu binti anayependwa. Sah. Ummuki rahima, mamako mwenye huruma. I'lami, fahamu, ayatuha alfatatu, ewe binti, anna ummaki, hakika mamako, taibat kathiran, amepata tabu sana, Fi tarbiyatiki, katika kukulea. Min hini kunti saghiratan, toka wakati ulikuwa ni mdogo, ila ankabirti, mpaka ulipokuwa mkubwa. Ila ankabirti, mpaka ulipokuwa mkubwa. Wahiya, na yeye, ma taabiha, pamoja na taabu zake zote, sabiratun alaiki, anakufanyia subra wewe. Masururatun biki jiddan, anakufurahikia kweli kweli. Wala tuhibbu ahadan, wala hampendi yoyote, akthara minki, kukuliko wewe. Watatamanna, na anatamani, antakuni, uwe, ahsana albanati, ni mzuri zaidi wa binti. Yahya, irfa rasak, irfa rasak.
Mimi nipo shekhe. Eh?
Hapo unajua mnatengeneza mazingira ya kulala, eh?
Eh.
Yaani huwezi kukaa namna hii. Hii unajua hii maana yake unaita usingizi. Ukikaa unainua kichwa namna hii,
Ndio.
lakini ukifanya hivi ule usingizi unakuwa unakuja hivi, shetani anakunini nini hapa hivi,
Siko hadhiri leo lakini twende.
ni shetani anakupepea.
Eh.
Anamwekea mto.
Hamalatki naam. Watatamana, natamani, antakuni, uwe, ahsana albanat, ndio binti mzuri zaidi. Hamalatki fi batniha 9 ashhurin, amekubeba katika tumbo yake miezi ngapi?
6 9.
9. Thumma ardha'atki, kisha akakunyonyesha. Wa'tanat, na akatilia umuhimu, binadhafati jismiki, usafi wa mwili wako, wa thiyabiki, na nguo zako. Wastaaddat bifirashiki nadhifi, na akajiandaa kwa tandiko lako ambalo kwamba ni nadhifu, litanami, ili wewe upate kulala, mustarihatan, ukiwa ni mwenye kustarehe, mwenye kupumzika. Thumma allamatki almashya, kisha akakufundisha kutembea, walkalama, na kuzungumza. Wama akthara farahaha, na ni wingi ulioje wa furaha yake, idha ibtadaat tamshina, pindi unapoanza kutembea, au tatakallamina, kufanya kuzungumza. Angalia hizi marahili, hizi ni marahili ngumu sana, ni marahili ambazo kama ni saba. Angalia mtoto pale anapoanza kuinukia, anapoanza kutembea, anapoanza kuzungumza, anaweza kuuliza kitu kimoja mara 100, na mama yeye anamjibu tu, anamjibu tu. Ukiulizwa mara tatu tu tayari sura ishabadilika, unakasirika. Umeona? Kwa hivyo ukiangalia hizi taab, hamalatka ummuka kurhan wa wada'atka kurhan, ndio maana hata daraja zake ni kubwa, kwa sababu taabu zake ni kubwa sana.
Eh.
Na lau si huruma shekhe waliopewa hawa kina mama, basi singekuwaje watoto. Unajua mara nyingine baba inaweza ikawa mtoto pale yuko pale analia, anamwangalia tu, yupo na shughuli zake aendelee nazo, analia tu ana lakini mama hawezi, si ndio?
Baba yani mkali ni vibaya yani.
Eh?
Baba mkali unakuta saa nyingine.
Eh. Ummuki, mama yako, ta'tani biki, anakutilia umuhimu wewe, fi kulli wakti, katika kila wakati nakupa umuhimu. Fi sabahi, asubuhi, tunabihuki, anakuinusha, min naumiki, kutoka katika usingizi wako. Thumma taghsilu badaniki, anakuosha mwili, wajhaki, na uso, wa ainaiki, na macho yako. Thumma tulbisuki almalabisa nadhifa, kisha anakuvalisha nguo safi. Watumashitu sha'raki, na anachana nywele zako. Thumma tuhdhiru laki sabuhaki, kisha anakupa wewe breakfast yako. Sabuh pia ni breakfast. Mapema kabisa, kama hivi mtoto anaenda shule, unakuta kina mama wengine wameamka saa 10. Umeona, saa 10 tayari anaanza kujishughulisha, anaanza kuandaa nguo za mtoto, anaanza kuandaa chai, anaanza kuandaa vitu vya chai, mpaka mtoto ile akija kuinusha nikashamwandalia kila kitu. Wakati huo mzee amelala tu, mzee amelala tu. Wa fi dhuhuri, na dhuhuri, tuqaddimu laki ghadaaki, anakupa chakula chako cha mchana, ndio.
Lunch. Wa fil laili, usiku, tuhayiu laki ashaaki, anakuandalia asha yako, dina yako anakuandalia mapema. Wa hiya daiman, na yeye milele, tahrusuki, anakulinda, min kulli ma yuudhiki, kutokana na kile kinachokuudhi. Idha mashaiti, pindi unapotembea, au qaadti, au unapoketi, au laibti, au unapocheza, au raqadti, au unapokuwa umelala. Ummuki, mama yako, tafrahu kathiran, anafurahi sana, idha farihti, pindi unapokuwa umefurahi. Wa kanat sihhatuki tayyibatan, na ikawa afya yako iko nzuri. Watahzanu, na anahuzunika, idha hazinti, pindi unapohuzunika. Au kanat sihhatuki, au ikiwa afya yako munharifatan, iko jongo, yani haiko sawa. Fatad'u Allah, na muombe Mwenyezi Mungu, liyashfiaki, ili akuponye, min maradhiki, kutoka katika maradhi yako. Wataamalu kulla shay, na anafanya kila kitu, yati laki bisiha, kitakachokuletea afya. Wala yazulu husnuha, wala huzuni yake haiondoki, illa idha taafaiti tamaman, isipokuwa pindi unapokuwa umepona kabisa. Shafaqatul ummi, huruma ya mama. Jaat miskinatun, alikuja mwanamke maskini, ila sayyidatina Aisha radhiallahu anha, kwa Sayyida Aisha. Tahmilu ibnataini laha, huyo mama maskini alikuwa amebeba watoto wake wawili. Fanawalatha thalatha tamaratin, Ummul Mu'minin Sayyida Aisha radhiallahu anha akampa tende ngapi? Tatu. Fa'atat almiskinatu kulla wahidatin, yule mwanamke miskini akampa kila mmoja min albintani, katika mabinti wake wawili, tamratan, akampa tende moja. Waqa'at ila warafa'at ila famiha, akainua kupeleka kinywani mwake, tamratan, tende ile nyingine, litaakulaha, ili ya ile. Fatalabatha bintaha, wakaitaka pia ile tende moja wala mabinti zake wawili. Fashaqqat tamrata allati, akaipasua ile tende hapo kwamba turidu an taakula, anataka kuila, bainahuma, baina yao. Kwa hivyo hajapata kitu. Fasurrat sayyidatuna Aisha minha, Sayyida Aisha akafurahishwa sana na yule mama. Wa akhbarat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akampa habari, akamwambia Mtume biqissati, kisa cha yule mama. Faqala, akasema, inna Allah qad awjaba laha aljannata, Mwenyezi Mungu amempasishia pepo, amemwajibishia pepo, kashampa pepo, bisababi rahmatiha, kwa sababu ya rahma yake, sababu ya huruma yake, libintaiha, kwa mabinti zake wawili. Mwanamke mara nyingi hata akipewa kitu sehemu nakuwa ni ngumu sana kukila, atakihifadhi apeleke akala na watoto wake. Lakini tofauti na mzee, sisi wanaume ukipewa kitu unakula tu hapo, mambo yanaisha, wala ufikirii. Umeona? Lakini kina mama naweza hata kama yani kitu inaweza hata kidogo tu, lakini akapewa akafanya akihifadhi, akaleta nyumbani kwake, akawapa watoto wake. Hicho ni kitu kawaida kina mama, lakini sisi wanaume la, hatuna shida mambo hayo kubeba vitu. Unajua mara nyingine unakuta kuna wanaume kama hivi, anatoka nyumbani kwake asubuhi, nyumbani kwake mke na watoto wake ameachiwa chai na mahamri, yeye anatoka hanywi chai nyumbani, asema nawahi kazini, kumbe anakimbia chai ya nyumbani, anaenda kula, anaenda kujisevia supu safi asubuhi ya kuku na mkate na soda asubuhi asubuhi. Wenzake huko wamekunywa chai na mahamri, kitu ambacho mara nyingi kwa wanawake ni ngumu sana, ngumu sana. Tumeona Naimatu, Naima bintun muti, ama urongo Mr. Shafi?
Eh, kweli. Kweli kabisa.
Naimatu bintun muti'atun li ummiha, ni binti mwenye kumtii mama yake. Walidhalika, na kwa hilo, ummuha, mama yake, tuhibuha kathira, anampenda sana. Wadhata yaumin, na siku moja, maridat Naimatu, aliumwa huyu Naima. Fadhahara alhuznu, ikadhihiri huzuni, ala wajhi ummiha, katika uso wa mama yake, hatta salat dumuu, mpaka yakabubujika machozi, ala khadaiha, katika mashavu yake.
Wasarat, na akawa, la taqdiru an tanama, hawezi kulala, wala taakula, wala hawezi kula, illa qalila, isipokuwa kidogo. Wadaima, na muda wote, tadu Allah, na mwomba Mwenyezi Mungu, ayashfia bintaha allati, amponye binti yake ambayo kwamba tuhibuha, anampenda, ila anshufiyat, mpaka alipoponywa. Fafarihat jiddan, akafurahi sana. Wazadat mahabbatuha laha, na mapenzi yake ikafanya ikazidi. Wallahu a'lam.